Mtazamaji wa Shafii Ramadhani TV, leo tupo katika kata ya Kagera. Tumefanikiwa kukutana na Mheshimiwa mbunge Ngenda Kilumbe Shabani akiambatana na jopo lake, akiwa na Mheshimiwa diwani Jele Kibelezo. Wameahidi kufanya makubwa, wamewaahidi dereva bodaboda wa kata hiyo kuwapatia jezi, na amewaahidi wananchi wake wote wa kata ya Kagera kwamba atafanya makubwa ndani ya miaka yake hii, na Mungu akimsaidia, wakimwongeza miaka mingine inayokuja, atafanya makubwa zaidi.
Unatazama Shafii Ramadhani TV.
Akiweka ana uwezo wa kutembea kilomita 200, ambapo kilomita 200 kwa mzunguko wa mjini ni sehemu kubwa sana, ambapo kwenye mafuta angetumia labda 100,000 au na kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani. Kwa hiyo sisi tunafanya juhudi, kwa sababu mimi mliponipeleka kule bungeni, nilipofika kule bungeni wakanipeleka kwenye kamati inayoshughulika na nishati na madini. Sasa ile kamati inashughulika na nishati, nishati ndio hayo mambo yote ya umeme, gesi, mafuta na nini kila kitu. Sasa tunajaribu kuangalia kwa nini wananchi wetu waishi kwa gharama kubwa. Ukisikia nauli za mabasi zimepanda, tatizo ni mafuta kwa sehemu kubwa. Lakini tumetembea duniani, nimekwenda China, huko India niko kwenda na maeneo mengine, ukiona mabasi mengi yanatumia umeme, yanatumia gesi ambayo gharama yake ni ya chini sana. Sasa hivi nauli ya kutoka hapa kwenda Dar es Salaam imefika 80,000. Lakini kuna uwezekano kabisa kama ungekuwa anatumiwa gesi ingekuwa shilingi 50,000. Inakuwa affordable kwa watu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuumiza vichwa kama taifa. Na kwa mfano ninapozungumza habari ya pikipiki za kutumia nani? Za kutumia umeme. Yaani wapo watu wanaweza wakabadilisha mifumo hata hii kama inatumia umeme. Kama hizo gari ninazosikia wamezibadilisha huko. Nyingine imekuwa multipurpose. Inatumia petroli lakini inatumia gesi. Anaweza akatumia gesi, ndio gharama nafuu. Ikitokea gari imemzimikia mahala ambapo hakuna sehemu ya kufidi gesi nyingine, anabadilisha, anabonyeza, inakuja kwenye petroli, anatumia petroli, akifika kwenye nani ya gesi anajaza tena gesi, ile petroli anaiacha. Yaani petroli inakuwa ni ya dharura kumtoa mahala ambapo hakuna uwezekano wa kujaza gesi. Kwa hiyo niseme tunaangalia mbele zaidi namna gani tunasaidia watu wetu waweze kuishi kwa gharama nafuu na ili uchumi uweze kukua. Basi mimi nashukuru nilikuja kuwasalimia, lakini mwenyekiti wenu bana hapa kanipiga dongo akasema tunakushukuru kwa zile 300,000, lakini hata hivyo tuna timu ya mpira hatuna jezi. Sijui kama ni kweli.
Ndio.
Mnapataka muda wa kucheza mpira hivi?
Ndio.
Ndio. Hilo ni kweli. Haya, mheshimiwa diwani. Bwana nitakupa jezi waletee hawa jamaa. Nitakupa jezi waletee hawa jamaa hapa wakipige nione.
Sawa sawa.
Ukiona kila mechi wanafungwa, kila mechi wanafungwa, wananirudishia jezi. Asanteni sana.
Tunashukuru mheshimiwa.
Sasa mimi jamani, kwa kumalizia mheshimiwa, mimi sitaki uondoke uniachie dhima. Ujio wako leo inaonekana ni wa ghafla, lakini ilikuwa ni sehemu ya ndoto zetu sisi viongozi na wajumbe. Baada ya zoezi letu sisi la kupata eneo kukamilika na ujenzi, tulitamani sana tufikishe salamu zetu za shukrani kwako, lakini tukakosa njia. Mimi niseme tu tunakushukuru sana kwa sababu sio jengo tu ambako sehemu umetuchangia, sehemu nyingine umechangia kubwa ni upatikanaji wa eneo kwa maana ya ardhi. Ni eneo la serikali tuliomba, na ilikuwa inapigwa vita sana maeneo ya barabarani uwepo wa vibanda, lakini naona kwa huruma ya viongozi wetu tulionao na utendaji mzuri wa serikali ya sasa ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ikaona kwa vijana waliopo na katika hali ya kutokomeza wizi, utekaji na uhalifu mdogo mdogo, ni bora tuwapatie vijana eneo, sio miongoni mwa sababu ya kuendeleza uhalifu. Na sisi kwa kuonesha shukrani hizo tukaweka kipengele katika katiba yetu Hairuhusiwi dereva kujihusisha na ubebaji wa mzigo unaotoka katika mradi wowote wa serikali pasipokuwa na uthibitisho sahihi kwa mzigo ule unahalalishwa kuhama kupitia usafiri huu wa kwetu sisi. Ikabainika hivyo, basi huyu dereva anawajibishwa na kijiwe kwa faini isiyopungua shilingi 50,000 ya Tanzania. Lakini kama itaonekana faini ni ndogo, tunalazimika kumfukuza na kumfuta kabisa kwenye chama. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya hivyo, tumefanikiwa kwa sehemu ya asilimia 95. Tumekomesha uhalifu katika vijana tulionao na tunaendelea kuhakikishia zaidi na zaidi. Kikundi tunachokitengeneza sisi ni vikundi viwili. Kimoja ni kusaidiana matatizo ndani ya ofisi na nje ya ofisi, lakini sehemu ya pili ni kuunda kamati ya michezo na kuwakilisha furaha baina ya kutengeneza umoja na majirani zetu. Kwa hiyo tukutoe wasiwasi, lakini pia nashukuru kwa kufika. Salamu zetu za shukrani na asante kwako wewe na uongozi mzima, natumai zimefika. Asante sana kwa
Jamani, mmeona tunajenga hospitali ya wilaya?
Ndio.
Mnajua maana ya hospitali ya wilaya lakini? Yaani hiyo hospitali tunayojenga hapa ni kubwa kuliko kituo cha afya cha Ujiji, kile cha Kikungu na cha Buhanda. Isipokuwa hii ndio inaendana na Maweni, kwa maana ya kwamba mtu akitoka hapo wanaweza wakamrifaa kwenda Maweni. Kwa hiyo hii ndio hospitali ya wilaya yetu yote sisi ya Kigoma mjini hii. Hospitali yetu ya manispaa ya wilaya ndio hii. Itakuwa kubwa na nzuri. Mpaka sasa tumeshaleta pesa hapo bilioni 1 na milioni 300. Juzi nilikwenda kukagua na waambia ongezeni kasi ya kujenga ili mimi nikaombe pesa nyingine. Kwa sababu hiyo inatakiwa ijengwe kufikia shilingi bilioni 3.
Unatazama Shafii Ramadhani.